Katika shughuli ya mtoto AC Mwangata tumekutana na wafanyabiashara lakini pia viongozi kutoka hapa Dodoma, na niko na Ciana Events. Huyu ni mmoja kati ya wanawake wapambanaji kutoka Dodoma, na mwezi mmoja uliopita tumeshuhudia kupitia Clouds Media amekabidhiwa tuzo ya Malkia wa Nguvu, ikiwa ni mwanamke ambaye amegusa jamii kwa namna moja au nyingine. Tuko hapa leo tutasikia kwa uchache kuhusiana na yeye. Madam Ciana, kwanza heshima yako, umependeza sana.
Naam, marhaba. Ujambo mdogo wangu Rami?
Niko vizuri.
Asante.
Sa umependeza.
Si unajua ukialikwa alikika.
Alikika.
Hiyo ndo slogan.
Umezingatia.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
How much does it cost your dress?
Pesa ndogo tu.
Inspiration sio kwa maana ya kwamba tunafanya watu labda wajisikie
Hii dress imegharimu kama 500,000 tu.
Okay.
Yeah.
For good, yani sio kwamba kwa ubaya.
Hapana.
Na designer yako nani?
Labda design yangu iko Dar es Salaam, anaitwa Mamu Design.
Mamu Design.
Yeah.
Sawa. Siku ile tumeshuhudia watu wanazidi kuvuta majiko. Ehe, na Dodoma tunashuhudia kila weekend watu wanaoa. Hebu lolote la kuwatakia heri watu ambao siku hii ya leo wametimiza hili.
Kwanza kabisa aliyekuwa anawezesha ni mwanatasnia mwenzangu, ni MC. Tuko wote kwenye chama chetu cha washereheshaji. Tumelipokea vizuri jambo lake, kama ulivyoona watu wengi kama fiesta yani.
Yeah, sure kabisa.
Kwa hiyo tunawaombea vijana wake wakawe na masikilizano, upendo, maelewano, uvumilivu, wapendane, wazae uzao mzuri, wazeeke pamoja, wazikane.
Sure. Sure.
Basi hayo tu ndo maombi ya siku zote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Dasiana, hivi mwanamke bora ni mwanamke wa aina gani?
Naam. Mwanamke bora ni mwanamke kwanza, mwanamke anayemcha Mungu, mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu, yaani hata akipata changamoto yoyote haanzi kuwaza ubaya, anajua kwamba ni Mungu anampitisha kwenye kitu kwa sababu fulani.
Sawa.
Yes. Lakini pia mwanamke bora ni mwanamke ambaye anaelewa.
Sawa.
Unajua si kila siku mwanaume anarudi na kodi ya nyumba, ile kodi ya kichwa. Si kila siku anapata, kuna siku nyingine anakosa.
Sawa.
Sasa ili uwe bora, lazima umwelewe mumeo kwamba leo alhamdulillah, kesho Mungu atajalia, mradi uzima.
Kuna wale Dasiana hasa inadiki kusema Generation Z, generation yetu sisi, yani wanadiki kusema ehe, yani mwanamke kama mwanaume kama ana pesa, mimi hapana, hapana, yani mimi nahitaji kuhudumiwa.
Vitoto vya 2000. Okay, we unazo eh? Maanake usiseme tu mwanaume kama hana pesa, we unazo eh?
Sahihi. Kweli. True.
Kama unazo lazima uwe na kiburi, lakini kama huna, be humble. Okay, umepata ambaye hana, mtatafuta pamoja, mtapata alhamdulillah.
Sahihi.
Hivyo kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, hakuna pesa imekutwa tu umeiokota unachukua.
Kabisa.
Ukishaitafuta pesa ukaishika, unaitengenezea mifumo. Sasa kama vile maji yanavyotiririka kwenda baharini, yanafuata mkondo.
Sahihi.
Sasa unatengenezea mifumo, inakufuata, huitafuti, inakufuata mwenyewe, lakini lazima kwanza uitafute, uishike, ndo uitengenezee mfumo.
Sahihi.
Sasa wewe kama unasema kwamba mimi mwanaume ambaye hana pesa simtaki, tukikuuliza wewe akili yako ya kutengeneza pesa ikoje?
Wanasema kwamba kwa sababu maandiko ya Mungu anasema mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho, basi ndio hivyo.
Of course, na maandiko yanasema hivyo, lakini pia maisha yamebadilika.
Kweli kweli kabisa.
Maisha kipindi kile wazazi wetu wanatulea sisi, wanatusomesha, yalikuwa ni maisha fulani hivi very simple.
Simple, mwanamke anaweza kukaa nyumbani, kazi yake kupika, kula.
Yeye akazaa watoto 11, 12, mradi tu amekula zake ugali hapo na nini basi.
Yes. Yes.
Sasa hivi utandawazi umetuharibu sana.
Kabisa.
Utataka mtoto asome shule nzuri, avae vizuri, outing za pale na pale.
Sasa kwa kutegemea mshahara au kipato kimoja, utakuwa tu unaona watu ni Freemason.
Kabisa.
Utakuwa unaona watu wanafuga majini ndani, kwa sababu wanapambana, wanapata pesa, wanaenjoy.
Yeah.
Wewe unasema huyu atakuwa Freemason au huyu simuone yupo anafuga majini. Tena ukikuta ndo Msukuma, sisi Wasukuma tunaaminika kwa kuishi na nyoka. Yes. Kwa hiyo maandiko yanasema hivyo, lakini pia Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba asiyefanya kazi na
Asili.
hatutaki kuyapinga maandiko, tunatakiwa tuyaheshimu na tuyaishi maandiko, si kwa yani ile kwamba kuwa na kiasi. Okay, mimi natakiwa nizae kwa uchungu na mwanaume ale kwa jasho.
Kabisa.
Lakini pia kuna siku mwanaume huyo huyo ambaye ameandikiwa kula kwa jasho atakosa, nitalala njaa.
Kabisa.
Kwa lazima tu kuna namna ujiongeze. Siku akikosa unasema basi na mimi ngoja nipambane nipate 200 300, maisha yanaenda.